Panda ya makelele, Yesu aja tena. Ipaze sauti, imba sana.
Mihuri hiyo ilikuwa ni saba, na saba ni alama ya kiungu ya ukamilifu. Ndio maana unaweza ukakuta katika Biblia namba 7 imetajwa sana. Ziko siku saba, ziko siku sita, ya saba ni siku ya ibada, lakini kuna mihuri saba, kuna makanisa saba. Unaposoma saba katika Biblia sio namba ya hivi hivi, sio literal number, ni prophetic number ambayo inakusaidia kujua ukamilifu wa Mungu. Kwa hiyo anaposema mihuri saba katika kitabu hiki kulikuwa kuna ukamilifu wa matendo ya Mungu, na ndio maana shetani alikuwa anazuia kitabu kisifunguliwe. Hata wakati malaika alipotumwa wakati wa Danieli kwenda kumwambia Danieli habari za mambo yaliyoandikwa humo, shetani alipambana naye kupitia wakuu wa Uajemi. Hata Gabrieli aliye malaika alipomfikia Danieli, anamwambia Danieli, toka siku ulipoanza kuomba mambo yaliruhusiwa, niliruhusiwa nikujulisha habari hii, lakini nilipotoka kuja kujulisha nikakutana na wakuu wa Uajemi wamenizuia huko, mpaka Mikaeli yule mkuu wa watu wa mbele alivyotoka kupambana na hao wakuu wa Uajemi, ndipo mimi nimekuja kukujulisha. Wakuu wa Uajemi ni kina nani? Ni Lusifa mwenyewe ambaye tulijifunza habari zake hapa. Anahakikisha watu wasijue siri za Mungu, lakini kwa kweli tutazieleza siri za Mungu kwa sababu amekubali zielezwe. Kaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo alikuwa kana kwamba amechinjwa. Hakuna mwingine aliyechinjwa isipokuwa Yesu Kristo, mwenye pembe saba. Pembe ni alama ya mamlaka. Hakuna mwenye mamlaka zaidi ya Yesu Kristo. Na macho saba, alama ya ukamilifu katika uwezo wa kuona yaliyo sirini na gizani na yaliyo nuruni. Hayo hana mwingine ni Yesu Kristo, ambazo hayo macho saba ni roho saba za Mungu ambazo zinatembea kati ya wanadamu, anasema zilizotumwa katika dunia yote. Nisikilize vizuri unayenisikiliza, kitabu cha Ufunuo kinaeleza mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa. Huyu ndio mwenye sifa kwa sababu alimwaga damu yake kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Kwa nini malaika alishindwa? Malaika hajamwaga damu. Kwa nini wenye uhai walishindwa? Hawajamwaga damu. Kwa nini wanadamu walishindwa? Hawajamwaga damu kama fidia ya dhambi. Sasa ndugu zangu mnaonisikiliza, kitendo cha kumwabudu huyu anaitwa Malkia wa Mbinguni, ambaye kimsingi kabisa asili yake ni Ashtaroth, lakini ukienda kwa Waitalia walikuwa wakimuita Diana, lakini kuna sehemu fulani alikuwa amepewa jina la Irene, kuna sehemu nyingine alikuwa amepewa jina la Madonna, kuna sehemu nyingine alikuwa amepewa jina la Artemis. Ana majina kulingana na makabila na lugha za watu dunia nzima. Hivyo dunia nzima imeelekeza ibada hapa, na hata sasa tunaelekeza ibada katika kufanya vitu kama hivi. Kama tunavifanya, tujue kabisa Mungu ametamka hata tusamehe kabisa. Kwa hiyo ifike mahali tuachane na hizi ibada za hii miungu mitatu. Ilikuwa inaitwa Baali, Ashtaroth na Tamuzi kwa Wababeli, lakini kule Misri waliita Set, lakini wakaita Isis pamoja na Horus. Ni miungu iliyokuwa inaabudiwa na mpaka leo ipo ikiabudiwa. Miungu hii ilikuwa ikiabudiwa, namba moja, ilikuwa ikiabudiwa katika siku ya Jumapili kwa sababu iliitwa Sunday, ni siku ya jua, na kwa sababu mojawapo ya miungu hii ilikuwa na sura ya jua, tumeibeba mpaka leo. Na kwa sababu hiyo Israeli alitembea katika hali hii akimwasi Mungu, Mungu akimwadhibu na akimwambia usiabudu mabaali, mpaka wakati Yesu Kristo anazaliwa, bado ibada hii ilikuwa katika Israeli. Na hivyo Yesu Kristo alipozaliwa akaanza kufundisha watu namna halisi ya kumwabudu Mungu na sio kujihusisha katika miungu hii. Na ndio maana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4 Ndipo sasa Yohana anafundishwa kupitia kitabu cha Mwana Kondoo namna halisi ya kufanya ibada ambayo haihusiani na sanamu. Yohana akiwa amechukuliwa mpaka kisiwa cha Patmo, na kama jinsi mnavyojua wale mitume wote waliokuwa wa Yesu waliuawa wote na utawala wa Rumi, lakini mmoja anaitwa Yohana alishindikana kuuawa. Historia inasema Mtume Yohana alipokamatwa na mfalme aliyekuwa anaitwa Domitian, alikamatwa na akapelekwa mbele za mfalme, akaambiwa hatutaki kusikia ukihubiri tena habari za Yesu Kristo kama Masihi, kama mfalme, kwa maana hakuna mfalme zaidi yangu. Yohana akasema, mimi siwezi kuacha kumtaja Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Ndipo wakamkamata, wakachukua pipa la lami wakalichemsha. Historia inaonyesha Yohana akatumbukizwa katika lile pipa la lami, lakini hakufa, akalindwa kama walivyolindwa wale vijana watatu wakati wa mfalme Nebukadneza. Ndipo mfalme akasema, mtoeni huyu mkamtupe katika kisiwa cha Patmo. Wakamchukua Yohana wakampeleka katika kisiwa cha Patmo ambacho kilikuwa ni kisiwa chenye majabali, chenye nyoka wenye sumu na hakina chakula. Yohana akatupwa pale, lakini cha ajabu, kunguru akatoka kwa mfalme akawa anachukua chakula kutoka katika nyumba ya mfalme, anaelekea katika kisiwa cha Patmo, akawa anamlisha Yohana kule. Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo, ndipo Mungu akamshushia maono, na maono haya yamerekodiwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4 fungu la kwanza. Yohana anasema, baada ya hayo naliona na tazama, mlango ukafunguliwa mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya haya. Na Ufunuo 5:2 ndipo Yohana akabebwa katika maono akaenda kuona hayo mambo, na hivyo Mungu alikusudia kumwonyesha Yohana mambo yatakayokuwako baada ya hayo. Naomba nirudie vizuri unielewe, na ndio maana wiki hii yote niko hapa kufundisha mambo yatakayokuwako katika ulimwengu tulionao, kwa sababu Ufunuo 4:1 anasema nabii alichukuliwa, akafunguliwa, akapelekwa mpaka akafika mahali ambapo alifika katika kisiwa cha Patmo, akasikia sauti ikinena kama vile baragumu, kama vile tarumbeta, na akaambiwa, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Kwa hiyo Yohana anakwenda kuonyeshwa, na katika mambo yanayoonyeshwa miongoni mwake ni kitabu ambacho kilipaswa kufunguliwa, lakini kinakosa mtu wa kukifungua. Na hapo ndipo tunapoanza na msingi wa somo katika wiki hii, kwamba kitabu chenye mihuri saba katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 ambacho kimeshindikana kufunguliwa. Unaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 5 anaeleza, nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua? Nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie. Kweli kama kisingefunguliwa kusingepatikana wokovu, tungepotea milele. Na ndio maana Yohana alilia sana. Na mmojawapo wa wale wazee ambao walikuwa wameketi kwenye vile viti 24 akaniambia, kumbuka nasoma Ufunuo Yohana 5:5, mmojawapo wale wazee akaniambia, usilie Yohana, usilie Yohana, tazama yupo simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na mihuri zake saba. Haleluya! Hapa ndipo tunapopata ufumbuzi, na kilio cha Yohana kikakomea hapa, kwa sababu malaika ameshindwa kukifungua kitabu alio nao hapo mbinguni. Hata wazee 24 wameshindwa kufungua kitabu, wenye uhai wanne wameshindwa kufungua kitabu, wanadamu walioko duniani wameshindwa kufungua. Sasa ufumbuzi utapatikana wapi? Kwa sababu rejea nyuma, kama ni msomaji mzuri wa maandiko, katika kitabu cha Danieli, kuna wakati Danieli Maono na akaonyeshwa maono ya siku za mwisho. Alipoonyeshwa maono ya siku za mwisho, malaika Gabrieli akaja ili amtafsirie maono hayo, lakini alipotaka kujua zaidi, malaika Gabrieli akamwambia, e Danieli upendwaye, huu sio wakati wa kutafsiriwa. Kitie kitabu hiki mihuri na uende zako, kwa maana ni unabii wa siku za mwisho. Kwa hiyo Danieli alitamani kuelewa kilichoandikwa kwenye kitabu, lakini akashindwa, na Danieli akakigonga mihuri, na kitabu hiki kinakuja kuonekana sasa katika kiti cha enzi mbinguni, kinatafutiwa ufumbuzi wa kufunguliwa, lakini bado ile mihuri haifunguliwi. Na kwa bahati mbaya mihuri hiyo ilikuwa ni saba, na saba ni alama ya kiungu ya ukamilifu. Ndio maana unaweza ukakuta katika Biblia namba 7 imetajwa sana. Ziko siku saba, ziko siku sita, ya saba ni siku ya ibada, lakini kuna mihuri saba, kuna makanisa saba. Unaposoma saba katika Biblia sio namba ya hivi hivi, sio literal number, ni prophetic number ambayo inakusaidia kujua ukamilifu wa Mungu. Kwa hiyo anaposema mihuri saba katika kitabu hiki kulikuwa kuna ukamilifu wa matendo ya Mungu, na ndio maana shetani alikuwa anazuia kitabu kisifunguliwe. Hata wakati malaika alipotumwa wakati wa Danieli kwenda kumwambia Danieli habari za mambo yaliyoandikwa humo, shetani alipambana naye kupitia wakuu wa Uajemi. Hata Gabrieli aliye malaika alipomfikia Danieli, anamwambia Danieli, toka siku ulipoanza kuomba mambo yaliruhusiwa, niliruhusiwa nikujulisha habari hii, lakini nilipotoka kuja kujulisha nikakutana na wakuu wa Uajemi wamenizuia huko, mpaka Mikaeli yule mkuu wa watu wa mbele alivyotoka kupambana na hao wakuu wa Uajemi, ndipo mimi nimekuja kujulisha. Wakuu wa Uajemi ni kina nani? Ni Lusifa mwenyewe ambaye tulijifunza habari zake hapa. Anahakikisha watu wasijue siri za Mungu, lakini kwa kweli tutazieleza siri za Mungu kwa sababu amekubali zielezwe. Kitabu kimefungwa na Danieli na kitabu kinatafutiwa ufumbuzi, lakini hakuna ukifungua. Lakini mmoja wa wale wazee 24 waliopewa nafasi ya kuketi katika kiti cha enzi cha Mungu akakaa hapo, akamwambia Danieli, usiogope, kuna ufumbuzi. Na ufumbuzi wenyewe anasema ni simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda. Yesu ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Ili akifungue hicho kitabu, na sio tu kifungua, apate kutazama ile mihuri iliyomo ndani ya kile kitabu. Haleluya! Na kutoa unabii kwa watu wa Mungu wote mnaosikiliza. Ni Ufunuo sura ya 5 fungu la 5. Ufunuo 5:6 anaendelea. Kaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo alikuwa kana kwamba amechinjwa. Hakuna mwingine aliyechinjwa isipokuwa Yesu Kristo, mwenye pembe saba. Pembe ni alama ya mamlaka. Hakuna mwenye mamlaka zaidi ya Yesu Kristo. Na macho saba, alama ya ukamilifu katika uwezo wa kuona yaliyo sirini na gizani na yaliyo nuruni. Hayo hana mwingine ni Yesu Kristo, ambazo hayo macho saba ni roho saba za Mungu ambazo zinatembea kati ya wanadamu, anasema zilizotumwa katika dunia yote. Nisikilize vizuri unayenisikiliza, kitabu cha Ufunuo kinaeleza vizuri. Anasema nikaona katika kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na wale wenye uhai wanne, mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa. Huyu ndio mwenye sifa kwa sababu alimwaga damu yake kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Kwa nini malaika alishindwa? Malaika hajamwaga damu. Kwa nini wenye uhai walishindwa? Hawajamwaga damu. Kwa nini wanadamu walishindwa? Hawajamwaga damu kama fidia ya dhambi. Lakini Yesu alichinjwa, ndio maana akastahilishwa na akapewa mamlaka pembe saba, akapewa uwezo wa kuona mambo yote, macho saba na roho saba ambazo zimetumwa katika dunia yote. Ufunuo 5:7. Ufunuo 5:7. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye.